Hello, hello. Habari zenu, habari zenu, natumaini wote ni wazima, mna afya njema na mko salama. Naitwa Mipazo Artist. Jina langu kamili ni Abdul Hamisi. Ni Mtanzania halisi kabisa, mzaliwa wa mkoa wa Lindi. E bwana, kitu kilichonifanya sasa niongee na nyinyi hapa live kupitia clip hii ya video ni kuambia kuwa naacha sanaa, naacha comedy, naacha kufanya vichekesho, naacha kufanya klipu za vichekesho. Kuanzia sasa hivi hamtaona clip yoyote nitakaohusika mimi kwenye video yoyote, kwenye clip yoyote. Ninasema hivyo kwa sababu zilizo nje ya uwezo wangu. Sitajihusisha na masuala ya sanaa ya comedy, sitaonekana kwenye clip ya aina yoyote kuanzia sasa hivi. Hamtaona clip yoyote mpya zinaonihusu mimi, na akaunti zangu zote nitazitumia kwa mambo mengine, kwa kazi zangu binafsi, kwa kazi zangu za biashara zingine ninazozifanya nje ya sanaa ya vichekesho, nje ya sanaa ya comedy. Ninasema hivyo kwa sababu ninachokifanya naona hakileti faida zaidi ya kuniletea hasara na inaniletea mambo ya hatari zaidi. Content zangu wengi, baadhi ya watu wengine hawazipendi, hawazitaki na zinaniletea matatizo. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi sitajihusisha na masuala ya comedy, sitajihusisha na masuala ya sanaa ya maigizo kuanzia sasa hivi ninavyoongea hapa. Mimi kwa akili zangu timamu naacha kabisa masuala haya ya mitandao ya comedy, ya kuigiza klipu, ya kushuti video za comedy, ya kufanya maigizo. Sitajihusisha, sitaonekana kwenye klipu ya aina yoyote ile, hata iweje, hata unishawishi kwa njia gani, kwa sababu najua yatakayokuja kutokea ni makubwa zaidi, yataathiri maisha yangu, yatapoteza maisha yangu pia. Nakumbuka mwaka juzi yalinitokea makubwa tu, nikatoka kwenye tundu la sindano, na pia nimepewa onyo tena, naomba chonde chonde, ninaacha hizi kazi za sanaa za comedy, sitajihusisha na akaunti zangu zitafanya kazi zingine, hazitajihusisha na masuala ya sanaa ya comedy, hazitajihusisha na masuala ya kuniposti kazi zangu za vichekesho. Mtu akitaka akaunti zangu nimuuzie, sio mbaya pia, unaweza ukanicheki kwa namba zangu mlizokuwa nazo au utakomenti. Naweza nikauza moja akaunti zangu, kama ni YouTube ukiwa unahitaji, kama ni akaunti yangu ya Instagram sawa pia, ila sitajihusisha na masuala ya vichekesho. Nitafanya biashara zangu binafsi, biashara zangu binafsi ambazo nilizokuwa nazifanya hapo mwanzo na mpaka sasa hivi nazifanya nje ya sanaa ya vichekesho. Kwa hiyo ninarudia tena mara tatu, sitarudia kufanya vichekesho. Hamtaona sura yangu tena kwenye swala la maigizo ya vichekesho. Hamtaona clip yangu mpya yoyote kwenye masuala ya vichekesho ya maigizo. Mkiona jue ni clip ya zamani, ni za zamani, sio za sasa hivi. Yaani kuanzia Agosti hii, leo tarehe ngapi? Tarehe 28 leo, kuanzia tarehe 28 na kuendelea, mkiona clip yangu mpya ambayo nimeifanya mimi, basi mniite mbwa. Niko nimekaa pale kwa, ninawaomba mniwie radhi mashabiki zangu, kwa sababu kuna sababu zilizokuwa nje ya uwezo wangu. Siwezi kujihusisha na masuala ya comedy na sanaa tena. Maybe mtu akitaka kuingiziwa sauti za matangazo namkaribisha, ila sitaonekana kwenye klipu za vichekesho, sitaonekana kwenye klipu za maigizo yoyote pia. Hivyo na masuala, yani klipu zangu kuhusu mtandaoni hazitaonekana mtandaoni. Maybe labda kwenye ma TV huko, zikitokea project za kwenye ma TV sawa, lakini sio mtandaoni, sio content za mtandaoni, sio content zile nilizokuwa nazifanya za mtandaoni. Ni hivyo tu, mniwie radhi. Nashukuru sana wote mliokuwa mnanifuatilia na kunifollow kwenye akaunti zangu zote, Instagram, Facebook na YouTube pia na kwenye TikTok. Hivyo basi sitajihusisha au kujiposti clip yoyote inayohusiana na vichekesho na comedy kuanzia sasa hivi, kwa sababu najua madhara yake ni makubwa. Nikiendelea kufanya hivi, naweza nikafanya hii ni kama comedy, kumbe kuna watu wengine ninawauzi, ninawakera. Ninaomba kuanzia sasa hivi, leo Agasti 28, Ikionekana klipu yangu kuanzia tarehe ya leo na kuendelea huko, ikaonekana klipu mpya inayonihusu mimi, basi mniite mbwa. Kuanzia leo hii mimi Mipazo Artist nimesema kwamba naacha sanaa za maigizo ya comedy, sijihusishi na sanaa ya maigizo. Akaunti zangu zitajihusisha na masuala mengine, aidha kuwapostia watu matangazo tu au kuingiza sauti yangu ya matangazo kwenye biashara za watu tofauti tofauti, lakini sitaigiza.